Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Naye ni mmoja wa bondia ambaye anatamani sana acheze na Hassan Mwakinyo. Tulifanya mahojiano na kocha wake Ramaja, naye alibless ili jambo litokee. Kwa nini mabondia hawa wanataka kucheza na Hassan Mwakinyo?
Kwa Mfaume ndugu yangu, rafiki yangu, simshauri. Simshauri.
Kwa nini?
Hata hapa tuko jirani. Mimi kama promoter Mfaume mshikaji, hatujakaa tukazungumza mapambano. Lakini unajua nimesema ngumi sanaa pia bidhaa. Bidhaa aliyoitengeneza Mfaume, ndio maana tunamtaja Mfaume. Ukiangalia pale na nyota hazipandi, watu wasikia nyota hazipandi sijui nini, lakini anapiga hela Mfaume. Na ndio maana hata wewe saizi umemuulizia Mfaume. Kaitengeneza bidhaa yake kwa aina fulani. Kwa aina ambayo ameitengeneza bidhaa yake, aendelee pale pale. Huku kwingine huku hapana.
Kwa hiyo namshauri Mfaume asipigane na Hassan Mwakinyo.
Simshauri. Yaani wala asiombe hiyo fight. Lakini kama na management imepanga style nyingine ya kufanya biashara, basi ije kwa style nyingine.
Kwa nini hutaki kuiona hiyo fight?
Si sitaki kuiona fight. Aina ya wapiganaji Mfaume na Hassan Mwakinyo. Sitaki lawama. Hivyo tu. Sitaki lawama. Yani ngumi ni nimesema ni kama bidhaa. Kwa hiyo Mfaume bidhaa yake, na ndio maana amekuwa pale alipo. Na mtu akisikia fight ya Mfaume wanaenda wanajaa. Kwa hiyo bidhaa yake aitengenezee pale pale. Ila huku kwingine huku mchukue Mfaume apigane na Hassan, hapo hapo anataka kuharibu bidhaa za watu.
Kwa Mfaume awasubiri kina DP Halali.
Sitaki kusema wasubiri watu gani, lakini mimi nimesema bidhaa hii ukimweka huku kwa Hassan Mwakinyo tunaweza tukaharibu bidhaa yetu. Mimi nampenda Mfaume. Nakubali jinsi ambavyo ametengeneza. Yaani value yake alivyoitengeneza. Hahitaji kutafuta nyota na anapiga hela mshikaji. Kwa hiyo ibaki hapo, kuna muda unaweza ukachafua kitumbua hivi ukakimwagia mchanga.
Sawa. Lakini amesema hataki simu ya promoter kwamba kuna gari. Yaani mpigane wewe natoa mshindi apate gari. Yeye hataki, anataka hela ambazo anaamini baada ya pambano hilo itabaki kwa historia kuonyesha kizazi chake kwamba nilipigana na Twaha nikapata hela fulani nikanunua hiki na hiki. Ni sawa kukataa, ni yuko sawa kukataa gari kwamba hataki tena, hataki kupigania gari.
Nimesema hivi, narudia tena. Mchezo wa ngumi ni sanaa kama sanaa zingine. Sasa inategemeana wewe sanaa yako umeiumba vipi na umeifikisha vipi kwa hadhira. Kwa hiyo akati sisi tunakumbuka Majia akihojiwa anasema niko tayari kucheza na Ton hata bure na nampiga asubuhi mapema sana kwa sababu naamini hana uwezo yeye akijitamba. Umeona, najaribu kunukuu. Baada ya kushinda alisema siwezi tena kucheza. Alafu Tony juzi amesemaje? Yuko tayari kucheza na Fadhili wakati wote anamtaka Fadhili. Na kipindi kile ile kambi ilisema wewe hawezi kucheza na. Kwa hiyo bahati mbaya ikitokea, bahati mbaya, lakini na naomba Mungu, nasema kwa dini yangu ya Kiislamu, Mungu mkubwa amlinde Mwakinyo na aweze kushinda ile mechi ambayo inafuata. Ikitokea amepigwa, ataanza kuitafuta na hiyo gari. Sanaa ilivyo. Ukisikia wakimuongelea Mwakinyo wengi wanamuongelea kushuka nyota. Lakini performance ya Mwakinyo watu hawaijui. Anafanya mazoezi. Tunamuombea ashinde. Ila kwa sanaa ilivyo ya ngumi na kipato ambacho unakiomba inategemea na wakati huo uko kwenye level gani. Umefanya nini? Umeona? Umejilinda vipi? Angalia, ndio maana nasema sanaa. Angalia alivyopigwa. Napenda sana kumtumia mfano Mandonga. Ndio sanaa unapoipata. Alipopigwa hakuna aliyemhitaji, lakini maneno yake watu wakayahitaji. Kwamba nikikupiga kama umepigwa hivi, watu ndio wakamhitaji. Kwa hiyo inategemeana na level gani mtu anayo. Sasa kwa Mwakinyo kusema hataki gari, anahitaji hela inayoeleweka, kwa ni yeye kulingana ambavyo amejibrand, kwa sababu pia mchezo ni biashara. Kwa biashara ni wewe bidhaa yako ulivyoilinda. Kwa hiyo inawezekana bidhaa yake jinsi ambavyo atakuwa ameiweka kwa wakati huo, na wakati tunasema sasa tukae mezani pigana na Twaha, bidhaa yake ameibrand vipi? Yaani ameithaminisha vipi?
Wamecheza Twaha mapambano yake mawili, Maoni ya mashabiki wengi wanaamini Twaha amechoka, wengine wanatoa maoni Twaha abadilishe mwalimu, kocha alikuwa naye level yake imeshafika mwisho. Lakini pia watu kama ulivyosema hawakumuona Hassan muda mrefu, lakini amekuwa akifanya mazoezi. Unaweza kututofautishia hawa watu wawili kwa aina ya upiganaji wao, na kweli Twaha anapaswa kubadilisha mwalimu kama ambavyo watu wanaona?
Ngumi ilivyo, ngumi ni mazoezi, ngumi ni talent. Yaani bondia unamuona anacheza, nimesema Twaha ni mshikaji, Twaha ana nidhamu, ni rahisi kujifunza zaidi. Twaha ukisema alishuka au Twaha performance yake sio nzuri kulingana na ngumi ambazo amecheza kutokana na mapambano ya hivi karibuni. Mimi nilivyoongea na Twaha, na hii natoa tu ushauri kwa mabondia wengine, kujiandaa kila wakati. Twaha alijiandaa na pambano fulani, siwezi kulisema, halikutokea, likafa au kufikia mwafaka, ikabidi atulie. Kwa hiyo aina ili pambano lilivyokuja si vile yale maandalizi ambayo alikuwa amejiandaa. Kwa nilivyoongea naye, na mnukuu yeye, sio kocha wake, sio mtu mwingine, nimeongea naye yeye Twaha. Mwakinyo nikimfuatilia hajapambana, ndio maana nasema itatafsiri pambano hili. Pambano la Zanzibar muhimu sana kwa mabondia wengine kujifunza, lakini pia mapromota kujua kitu. Nikifuatilia anafanya mazoezi wakati wote. Hajacheza mapambano kwa sababu mbalimbali ambazo yeye anazifahamu na nyingine Watanzania wameziona kwa macho. Lakini naamini kabisa amejiandaa wakati wote, ana uchu. Twaha alikuwa tayari ameshacheza pambano la Mwanza, kwa sababu naelezea kile kitu ambacho nakijua. Pambano la Mwanza nimesema akiwa anafanya mazoezi mimi nipo pale, anapanda mimi nipo pale na Twaha. Niko kwenye kona ya Twaha, Twaha aliumia bega na baada ya pambano alivimba. Alivimba kabisa, yani waliomuona mkono. Aliumia raundi ya tatu. Kwa hiyo kupungua kiwango, maandalizi aliyoyafanya na yule kwa ajili ya kupambana na yule jamaa na kilichotokea Mwenyezi Mungu ndo anajua, sio kwamba alishuka kiwango. Yaani hilo nikatae kwa pambano lile. Ila pambano hili lina tafsiri ambayo nimetoa ushauri. Sitaki kusema ameshuka kiwango, nimetoa ushauri. Mabondia wajiandae wakati wote, kwa sababu huwezi jua promoter anaenda kukuletea dili saa ngapi, wakati gani. Kama sisi tulivyomchukua Majia kupambana mapambano mawili kwa mfululizo. Umeona? Kwa hiyo ukimchukua pia Mwakinyo, nilivyomuona Mwakinyo anafanya mazoezi wakati wote, ila hajacheza muda mrefu. Kwa hiyo pambano hili ukichukua na mapambano tu na kujiandaa ambavyo anajiandaa sasa hivi, ukimwambia bwana kuna fight ya Mwakinyo, hawatu inawezekana ikawa draw. Kwa hiyo mshindi sijui kabisa.
Kuna draw hapa.
Inawezekana ikawa draw. Ila kama watapanda ulingoni, nani amefanya mazoezi vizuri, aina ya uchezaji, tunaweza tukaona mshindi. Ila lakini naamini kabisa Twaha akijiandaa kulingana na pambano la Mwakinyo, na najua anaenda kucheza na Mwakinyo. Kama Mwakinyo alivyosema, kucheza na Twaha msiniwekee gari. Kwa nini nasema hivi?
Brand.
Shughuli. Ukitoa brand pia shughuli. Kwamba najiandaa kucheza na nani? Huyo mtu atakuwa amejiandaje kwa ajili yangu mimi? Kwa hiyo shughuli itakuwa pevu. Kwa hiyo mabondia wote wawili wakifanya mazoezi, inawezekana level ikawa moja. Hivyo.
Sawa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.